Na haya ndio mambo ambayo wanaume huwa wanayakinai kwenye ndoa. Yaani haya mambo wanaume huwaga wanayachukia sana mwanamke akiwa nayo ndani ya ndoa, hata ndani ya mahusiano tu. Kama upo karibu na watu unaweza kupunguza sauti. Haya mambo ni mambo ya wanandoa. Namba moja, sehemu za siri za mwanamke zinazotoa harufu. Dada, sijui mama, sijui nani wewe, hakuna mwanaume anapenda sehemu ya mwanamke ambayo inatoa harufu. Hiyo ni raha. Raha gani inatoa harufu? Hakuna mwanaume anapenda sehemu ya siri ya mwanamke inayotoa harufu mbaya. Fanya usafi, safisha, achana na uchafu. Wanawake jamani, hizo sehemu zikiamwaga kunuka, huwaga hazibahatishi. Ni balaa, ni hatari, zinatoaga harufu, sio mchezo. Safisha tena, kutokana na haya madawa ambayo sasa hivi mnaweka weka, mara umeweka mnato, mara sijui umechoma sindano, mara sijui umeumwa ugonjwa gani, umeweka madawa huko chini, alafu ukao ufanye usafi. I say, mwanamke kamata yale maji maji, harudii tena tendo la ndoa na wewe. Mume wangu hanipendi, ananichiti, hataki kufanya tendo la ndoa na mimi. Unanuka, unanuka. Nani anapenda? Hakuna mwanaume anapenda mwanamke analonuka. Safisha. Mwanamke unanukaje sehemu za siri? Unanukaje? Hakuna mwanaume anapenda hiyo harufu, ni mbaya sana. Kwa hiyo safisha. Mume wako anakuja anakuta umeoga, umepaka na vifuta, una meremeta, mume wako ataenjoy. Lakini kama hufanyi usafi, hayupo huyo mwanaume. Alafu sasa hivi mna tabia eti nilambe. Haya, mwanaume gani yeye atalamba huko chini? Unatoa harufu kama asidi. Fanya usafi. Kingine ambacho wanaume hawapendi ni mwanamke ambaye yuko na maumbile makubwa. Sawa? Sio nalalamika wewe mume wangu anakibamia, hakuna. Wewe ndo una maumbile makubwa, wewe ndo una shida. Alikukuta wameshakufumua. Ukiona mwiko ni mdogo, basi ujue sufuria ni kubwa. Sawa? Watu huwa wananunua mwiko kulingana na sufuria. Kwa hiyo ukiona unasema wewe mume wangu anakibamia, wewe ndo una sufuria kubwa. Unaona yale masufuria kwenye sherehe yale, hauwezi ukachukua mwiko wa nyumbani ukaenda kupikia yale masufuria kwenye sherehe. Wewe ndo uko na shida. Kwa hiyo hakuna mwanaume anapenda sehemu ya siri ya mwanamke ambayo ni kubwa, hayupo. Au ya baridi sana, ya baridi, mwanamke wa baridi. Umetumia kila aina ya madawa mpaka umepoa, umekuwa huna radha. Wanaume hawana nguvu za kiume, sio hawana nguvu za kiume. Unanuka, alafu ni wa baridi, alafu unatoa harufu, alafu una sehemu kubwa. Sawa? Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo wanaume hawapendi, hivyo vitatu. Kila mwanaume hapendi. Ukiona mwanaume analala na mwanamke anatoa harufu, aisee, huyo ni kamanda. Namba mbili, mwanamke kutokupiga mswaki. Kuna wanawake hawapigi miswaki. Hii ni kwa wanandoa wote. Ni vigumu sana mpenzi wako kukwambia wewe kwamba mke wangu au mume wangu, mdomo wako unanuka, domo linanuka, ni vigumu. Nakwambia kuanzia leo, lini umepiga mswaki wewe mhuni mkubwa wewe? Kuanzia leo piga mswaki. Mkiwa katikati ya tendo ile, alafu mmoja akafanya alafu domo sasa. Hisia zinakata zote mpaka kwenye kucha. Pigeni miswaki, hiyo inakata sana. Alafu nakuta mtu ambaye hapigi miswaki anapenda kupiga denda. Toka zako wewe mchafu mkubwa wewe. Piga mswaki kuanzia leo. Sheria za Mungu zipo 10. Sheria ya 11 piga mswaki, sheria ya 12 usafi. Namba 3, mwanamke mvivu kuoga. Mwanamke ananuka kikwapa. Mwanamke ananuka kikwapa, alafu kuna wanawake wananuka kikwapa unakuta ananyonyesha. Kama mimi una mtoto wangu unanyonyesha alafu unanuka kikwapa na kutandika makofi. Kuna mwanamke ananyonyesha alafu ananuka kikwapa. Ameolewa ananuka kikwapa, haogi. Mwanaume hata asipooga wiki na mwanamke asipooga wiki ni vitu viwili tofauti. Sisi wanaume miili yetu iko tofauti na ya kwenu wanawake. Mwanamke asipooga wiki ni kichefuchefu, ni ananuka wiki tu siku tatu sijui mbili. Mwanamke asipokuwa ameoga ananuka kweli kweli, ni tofauti na wanaume. Mwanamke mvivu kuoga, hata kumkumbatia siwezi kumkumbatia mimi. Toka kwanza, usinisogelee hata kunisogelea. Namba 4, vitu kutapakaa sebleni au chumbani. Wanaume hatupendi vitu ambavyo vimetapakaa. Haya, mwanamke mume wako anarudi anakuta nguo ziko hapa, sufuria ziko hapa. Kuna sufuria zingine umeloweka kutoka juzi maugali, haujaosha. Manguo mengine yananuka, hujayafua sijui kutoka lini. Kuna mavitambaa mmeyatumia lakini haujayafua. Sisi wanaume hatupendi vitu ambavyo mazingira yamekaa vibaya vibaya. Mwanamke ambaye mavitu ametapakaa, ameweka pale, ameweka pale, yani ovyo ovyo ndani ya kueleweki, mwiko uko pale, vijiko pale, yani ovyo ovyo. Fanya usafi, weka mazingira safi. Mume wako atakupenda. Tunapenda sisi amani, sehemu ambayo imetulia. Mume wangu anachelewa kurudi, wewe ni mchafu. Namba 5, mwanamke mwenye mdomo sana. Kwanza mwanamke mwenye mdomo anampunguza mwanaume nguvu za kiume. Anamkata kiu. Hakuna mwanaume anapenda mwanamke mwenye mdomo, muongeaji maneno. Huyo mume wako akiendaga kazini, kuna wanawake anakutana nao, akianza kupiga nao kazi, ni wanaongea mambo ya hela, lakini kuna ng'ombe ambaye ni wewe huko nyumbani, ni mdomo tu. Yaani ni malalamiko. Kama ni bosi akianza kuondoka wanamtengeneza kakoti. Lakini wewe akija kwako ni mdomo.
Hatupendi wanawake wenye maneno kama mdomo. Wajuaji hatuwapendi, hatuwataki. Kwanza ni mwanamke lina mdomo. Kwanza kama ndo mimi tunaachana. Namba 6, mwanamke anayelinganisha mume wake na wanaume wengine kwenye tendo. Kuna wanaume wenzako wakikukamatia, unalala kweli usingizi, wanakukamia. Oya, mwanamke ambaye anakulinganisha na wanaume wengine kwenye tendo, huyo ni malaya blaza. Huyo ni malaya. Achana naye. Anakumaliza kwanza nguvu za kiume, atakulinganishaje na wanaume ambao ameshawahi kupita nao? Na ndio maana tunasema msilale na wanaume mpaka muolewe, hamtaki. Mnaingia kwenye ndoa mnaanza kusumbua, mnashindwa kutulia na mtu mmoja. Mwanamke ambaye analinganisha mume wake na wanaume wengine inaumiza. Hatumpendi huyo mwanamke. Anapunguza kwanza nguvu za kiume. Huwezi kulala naye. Utajiona huwezi kufanya lolote. Tendo la ndoa ni dakika 5, dakika 7 ndani ya ndoa, dakika 10, na sio kila siku, kwani ni kazi hiyo? Yeah, dakika 7 tena kwa wiki mara 2. Ukiona mwanamke wako anataka tendo la ndoa zaidi ya dakika 7, huyo ni kahaba, jini, kimbia huyo. Tendo la ndoa kwenye ndoa ni dakika 7, limezidi dakika 10 na tena kwa wiki labda mara 2 au mara 3. Zaidi ya hapo huo ni ujinga, huo ni ufala. Namba 7, mwanamke mjuaji wa kila kitu. Hasa wanawake ambao wanatafuta pesa. Kwa asilimia kubwa wanawake ambao wanaongoza kwa usingomaza ni wanawake ambao wanatafuta hela sana na wanawake ambao wanasoma sana. Hawa lazima wawe masingomaza. Halafu ni wajuaji sana. Hawa wanawake hatuwapendi wanawake wajuaji. Mwanamke anakuchambulia kikosi cha Real Madrid, anakupangia kikosi cha Chelsea. Huyo mwanamke ni mbaya, hafai hata kidogo. Hayo ndio mambo ambayo wanaume wote tunayakinai kwenye ndoa.